Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Taarifa ikufikie kuwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF limefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Emmanuel Amunike aliyekuwa anainoa timu ya Tanzania TaifaStars. Hatua imekuja kufuatia kuboronga mechi za mashindano ya Afcon yanayoendelea kule nchini Misri. Taarifa za kuachana na kocha huyo zimetolewa na shirikisho hilo kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na taarifa hiyo ilikuwa inasomeka kuwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania TaifaStars EmmanuelAmunike tumefikia makubaliano ya pamoja kusitisha mkataba baina yetu. TFF itatangaza kocha wa muda atakayekiongoza kikosi cha timu ya taifa kwa mechi za CHAN. Makocha wa muda watatangazwa baada ya kamati ya dharura ya kamati ya utendaji Emergency Committee itakapokutana Julai 11 mwaka 2019. Mchakato wa kutafuta kocha mpya umeanza mara moja. Naam, hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na afisa habari na mawasiliano TFF Clifford Marion Ndimbo. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.